Neno la Mungu tasoma katika kitabu cha Wafilipi, na nilikuwa nataka kuwajulisheni tena wa ndugu zetu kwamba hii mwezi wa 12
We're going to read the word of God while standing in Philippians. I'd like to inform you brothers that December
itakuwa ni makesha veillée ya Desembre, veillée ya Novela,
we will be here on December
December, Veillée ya Novela.
Eve. It will be December on Eve.
Tutaweza kuwa na sen hapa, tuko na meza ya Bwana.
We will have a communion here.
Kwa hiyo hizi siku ambazo ziko siku za mbeleni tutakuwa na mafundisho kwa ajili ya meza ya Bwana ni nini,
And in the coming day, time, we're going to have a lesson about the communion of the Lord.
kwa sababu watu waweze kufikia meza ya Bwana tayari wameshapata mafundisho kwa ajili ya meza ya Bwana.
And so people can come to the communion while they know what they come for.
Tarehe 31 mwezi itaisha na tarehe 30, 31. Disemba itaisha na 31, ndio, yani hiyo 31 ndio tutaweza kufanya veillée mpaka jinsi tunaingia katika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza.
On 31st, we will be on Eve until we get in the first of 25, 6.
Tutakuwa hapa na tunawakaribisha wandugu na wadada, mtatoka na habari hiyo.
Welcome, brothers.
Ndio ndugu, umeshapapata wa Filipi sura 2 mstari wa 5 hadi 11. Karibu sana kuweza kutusomea hapo.
Tutasoma nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Amen. Ndio.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Amen.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhibisha mno, akamuirimia jina lile lilipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen. 3 mstari wa 2, mstari wa pili 3. Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 2 3.
Tunaendelea katika yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Ndio. Amen. Amen.
Munadhihirishwa kwa kwamba mumekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Amen.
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 Notre Père, nous te sommes infiniment reconnaissants pour la grâce et le privilège que tu nous accordes d'être réunis autour de ta parole.
Amen.
Il est écrit, lorsque deux ou trois se réuniront en mon nom, moi je serai au milieu de vous.
Amen.
Alors que Seigneur, tu es parmi nous, nous prions que tu brises la parole pour nous, afin que tu nous accordes la vraie interprétation de cette parole.
Amen.
Il est écrit que l'homme ne vivra pas simplement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Que laisse que ces paroles bénissent nos cœurs et nos âmes. Que ceux qui sont venus faibles, Seigneur, soient fortifiés. Et que ceux qui sont venus malades soient guéris au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Et que laisse que, Seigneur, notre Père, que l'onction de la parole, Seigneur éternel, nous accorde la délivrance.
Amen.
Ouais, Seigneur éternel, ton serviteur, et que tu le mets de côté, et que toi tu parles du haut des cieux, Père éternel, à travers, Seigneur, ce ministère.
Amen. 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 Amen.
Nous recommandons ces cultes entre tes mains pour la gloire de ton saint et glorieux nom de Jésus-Christ, t'avons demandé avec foi.
Amen.
Amen.
Amen. Tutaweza kushukuru sana kwa usomaji wa neno.
And we thanks for the reading of the word.
Kuna microphone ambayo iko wazi, mnaweza kutufungia nayo, ambayo iko nafanya iko.
Ndio tunawakaribisha mahali hapa.
We welcome you here again.
Kama jinsi tumekwisha kusoma neno la Mungu,
As we read the Word of God,
tutaongelea mahubiri ambayo inaitiwa utambulisho.
we're gonna be talking about the identification.
Mahubiri haya tulianza exhortation siku ya tatu,
We started the exhortation on Wednesday.
na tutaweza kuingilia tusikie nini ambacho mjumbe ameweza kutuambia.
And so we're gonna follow up to listen what the prophet tells us.
Kuna mafundisho ambayo tunapaswa kuweza kujua
There are lessons that we need to know, that we need to be taught to prepare us,
ama kuweza kufundishwa ya kuweza kututayarisha, kwa sababu mwaka unaenda kuisha na tunakimbilia kuweza kuingia katika mwaka mpya.
because the year is going to the end and we are going in a new year.
Sasa katika mahubiri haya ndugu Branham aliweza kuyahubiria, ilikuwa ni Tulare, sijui inaitwaje, Tulare ambayo ni California.
In this preaching,
Aliweza kuyahubiri Tulare.
he preached it in California, Tulare.
Wenye kusoma lugha ya Kiingereza panaitwaje?
Yeah.
Tulare, California, USA. Ndio mahubiri ambayo ameweza kuhubiri.
That's the preaching that he taught.
Na sisi tutaweza kuyaongelea kimafupi. Najua hatuwezi kuyafundisha kama jinsi mwenye nayo aliweza kuyahubiri.
For sure, we cannot teach it as the owner taught.
Nimeitafuta katika lugha ya Kifaransa, bado haijaweza kutafsiriwa.
I did look for it in French.
Iko katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza.
Is in Swahili and English.
Nilipenda niweze kutia Kifaransa kwa sababu ya wandugu ambao wanaongea Kifaransa, lakini haikuwezekana.
I wanted to put it in French for the French speaker, but it was not possible.
Lakini jinsi kuna dada pale ambaye atatusaidia katika lugha ya Kiingereza ni vizuri zaidi.
But as we have an interpreter, it's good.
Ndiyo mahubiri utambulisho.
The identification.
Ndugu Branham anasema utambulisho,
Brother Branham is saying about identification.
utambulisho ni nini?
What is identification?
Anasema ya kwamba kwa mfano wakati mtu anapoenda kwenye benki,
For example, when somebody goes to the bank,
kawaida zamani mtu ama wale watu wa kubenki walikuwa wanakuomba identification, walikuwa wanakuomba kitambulisho,
usually before they used to ask you identification.
na hicho kitambulisho ilikuwa ni drive license, ama inaweza kukuwa ni green card, ama inaweza kukuwa ni card ya citizen.
And the identification was the driving license or a green card or a citizen book.
Kitambulisho ambacho kinadhihirisha kwamba ni wewe.
The identification that signifies that it's you.
Kama mtu ameweza kwenda kwenye benki, haijalisha kwamba anaweza kujua account banki ya kwako,
Doesn't matter how you go to the bank with your number, if you arrive there, if you don't show your drive license,
anapofika kwenye benki asipoonyesha drive license yake ya kuweza kuambatana na yale majina ambayo iko kwa account benki yako, huyo mtu hata kama anaweza kufanya namna gani na kuweza kuita wameneja wote wa benki kwamba mimi account ni ya kwangu, ni anahitaja, anasema namna gani, lakini kama hana identification, hana ile kadi ya kuweza kutambulisha, kuonyesha kama hii majina ni yeye na picha ni yeye, hawawezi kumservire hata chochote.
that goes with your identification. No matter what you can do, and you call all managers, is my account, and you tell about it. If you don't have identification, if you don't have that identification, they will not save you.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Ama wakati huko unatembeza gari, najua wanakuwa wanatia identification yote kwa mtu mwenye gari.
Or when you are driving, they put all the identification for their own.
Kama unafanya accident, wanakuwa wanasema, je, unaweza kutuonyesha identification yako, drive license yako ama registration card?
If you go in accident, they come and say, can you show us your identification or your registration card, the registration card and your license and your insurance.
Hiyo registration card pamoja na drive license na pamoja na insurance ndio vitambulisho vya kuweza kuonyesha kwamba ile gari ni ya kwako.
It's the identification to show that the car, oh, you own the car.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ama wakati umesoma masomo, unaanzia kwa darasa ya maternelle hadi kwenye college ama kwenye university.
Or when you went to school, you go to the first grade, to the college, or to university.
Baada ya kusoma, unasoma, unapata elimu, kisha baada ya kumaliza masomo, baadaye una apply.
After you studied, after you finished, and so you apply.
Kama ulikuwa unafanya computer and science, baadaye una apply.
You was doing science computer,
Kisha yule meneja wa hire ama hiring anaweza kukuuliza swali, Je, naona kabisa hii resume yako iko nzuri sana na ninaona kabisa kila kitu kiko kizuri sana.
and that manager, he Can ask you, I see this resume is so good, and I see everything is okay.
Kwa hiyo tunahitaji cheti, tunahitaji ile PhD yako ama tunahitaji high school diploma kuonyesha kama hii masomo ambayo umesomea ni kweli unajua mambo haya.
I want the identification. I want your diploma to show that this study really you know what is here.
Kama hauna kitambulisho, kama hauna karatasi yoyote, wanakuwa wanakufukuza.
If you don't have identification, if you don't have paper, they fire you, they fire you.
Sema toka, hata hatukuamini.
We don't believe you.
Tunapaswa kuweza kuona diploma yako, tunapaswa kuweza kuona nani PhD yako ama lisansi yako, karatasi, utuonyeshe certificate, utuonyeshe.
We must see your diploma. You must see your PhD. Where is the certificate?
Kama una certificate, kama una diploma, watakufukuza kwa sababu identification yako ni ile papier.
If you don't have certificate, if you don't have your diploma, they're gonna fire you because your identification is that paper.
Tuko tunaelewana?
Are we together?
Hiyo ni vitambulisho vya kimwili.
That's the flesh identification.
Hiyo ni vitambulisho vya kuweza kupata maisha ya hapa, maisha ya kimwili.
That's the identification to be satisfied in flesh.
Lakini Mungu anahitaji identification kwa leo.
But God wanted the identification today.
Identification ambayo Mungu anahitaji sio kuandikwa majina kwenye kitabu cha kanisa.
The identification that God wants is not your name be written in the church.
Haiko jinsi unavyokuja hapa kila siku ya Jumapili, bali kitambulisho ama utambulisho, identification ambayo Mungu anahitaji c'est le Saint-Esprit.
It's not you come here on Sunday, but the identification that God wants is the Holy Spirit.
Ni Yesu Kristo ambaye yuko ndani mwako.
Is the Holy Spirit in you?
Ndio utambulisho ama kitambulisho ambacho Mungu anahitaji leo.
That's the identification that God needs today.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema hivi katika paragrafu ya 49,
Brother Branham is saying in the 49th paragraph,
identification paragrafu ya 49, ndugu Branham anasema hivi, tulisoma tunaendelea. Ndugu Branham anasema huyo bibi mdogo mrembo
and the small young lady
ambaye angeweza kuwa malkia mdogo halisi kwa maskini mhubiri aliyechoka,
who was the really small to the preacher who was tired,
aingie na amchukue na kumweka mapajani mwake
so he can go and hug her,
na amkumbatie kwa mikono yake na kumtuliza.
and hug her in her hands and take care of her.
Hakuna chochote kitakachokuwa nafasi hiyo.
Nothing will be at that place.
Hiyo ni sehemu ya mwanaume.
That's the place of a man.
Hakuna mkono unaoweza kugusa wakati umechoka na kudhoofika, ila mke mkarimu,
There is no hand that can touch when you get tired and but a simple young woman
mpole hasa, anayeelewa.
who understands.
Mwanaume anajua hilo. Amen.
The man understand that, and
Wakati umeweza kupondeka kule kazini, wakati umeweza kuchoka kule kazini, wakati umepata meneja wako amekutombokea, wakati umeweza kupata shida kule kazini, mtu ambaye ataweza kukufariji anakuwa ni bibi mzuri, mwanamke halisi ambaye ataweza ambaye aliye mkarimu, anakukaribisha na roho ya upendo.
when you are getting tired, you get tired. You got a sick manager, got in trouble at work. The one who help you is a good wife who welcome you with a good heart, and all the business you come with, the wife become a good welcome.
Ile hasira yote ambayo ulitoka nayo kazini, mwanamke ndiye anakuwa faraja kwako. Lakini leo unakutanisha mtu amepondeka kule kazini, lakini unapofika nyumbani tena ni mashambulizi tena.
But you come from work, when you come at work is another problem.
Unatoka kazini umechoka, lakini unafika nyumbani bwana tena nakushambulia tena.
You come from work and you arrive home is another problem.
Yaani unafanya kazi, bibi hataona kama unafanyaka kazi, bwana hataona kama unafanyaka kazi, hakuna nafasi ya makimbilio.
She don't know that you do work. He doesn't know that you do. There is not a place where you can be.
Lakini mke mzuri ni yule ambaye anatoka kwa Bwana.
But a good wife is the one who comes from God.
Mume mzuri ni yule ambaye anatoka kwa Bwana.
The good man is the one who comes from God.
Na kitu ambacho kinakuwa kinaonyesha kama ni mke mzuri ni sawasawa na tabia, ni sawasawa na identification, utambulisho wake, Kristo ambaye iko ndani mwake, ambaye anaishi maisha ya utamu.
And what shows that is a good is how they behave. Their identification, Christ in them, that lives in them.
Ndio wanasema kweli huyu ako na identification ingine tofauti.
Really, she got a good identification different.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless.
Ndugu anaendelea kusema paragraph ya 50, anasema na kumwona nje namna hiyo, yuko ndani ya kizimba ambamo Hollywood
Brother Branham keeps saying, and so you saw them here outside. They are in Hollywood, where they closed them.
imemfungia. Na mara nyingi hao wanawake wanadai kuwa ni Wakristo
And a lot of time, those ladies declare they are women, they are Christian, and they sing in the choir,
na wanaimba kwenye kwaya, bali wamefungiwa kabisa kizimbani na pepo
but they are tied with the bad spirits
wasiweze kumwona.
until they cannot see him.
Hakuna haja ya wewe kujaribu kuwaonyesha hilo.
There is no need to show them that.
Kwao inaonekana kana kwamba hali inaendelea kuwa mbaya zaidi na zaidi.
It shows that the situation become worse.
Unaona hayo hapo.
And you see that there.
Jezebeli wa kisasa akitembea mitaani, basi anasema nataka uelewe mimi ni wahili nami pompopwe.
Jezebel, today's Jezebel, walking the city. I want you to understand that I am this kind, even that
Ona, hata hivyo hicho kitu ambacho yumo ndani yake
the things that is in them,
kimemkatilia mbali kutoka kwenye chemchemu ya uzima.
despite them, cut them to go to the life.
Wakati alizaliwa awe malikia mdogo kwa mwanaume fulani
Then when they were born to be a wife to somebody,
au mwanaume fulani ambaye alizaliwa mwana wa Mungu, na kuwazia yaliyowapata, lo, ni jambo la kutisha.
or a man who was born for God, is something so shameful.
Amen.
Amen.
53, ndugu Branham anasema hivi. Ni nini?
What it is,
Yote hayo ni Mungu
all that is God,
akifanyika kitu cha kugusika,
to become someone who can be touched,
na wewe ni sehemu ya Mungu.
and you are a part of God.
Na Yesu alikuja kukomboa wale waliowekwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo
Jesus came to redeem those who were in the book before to the beginning of the world.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni jambo lililokuwa katika mawazo ya Mungu, na hao ndiyo yeye alikuja kukomboa.
Is the thing that was in the thinking of God. And those are the ones who came to redeem.
Na hao mara tu hilo linapowagusa wao wanaliona, kwa sababu ule uzima uko humo ndani.
And when that touched them, they see it.
Amen.
Because that life is in there.
Wote ambao Mungu aliweza kujua tangu kuwekwa misingi ya dunia, wakati nuru inapowagusa wanakuwa wanasa na tayari wanaondoka.
All that God knew before the foundation of the world, when the light touched them, they take them and they go.
Mungu atubariki sana.
And
Kila mtu ambaye ameweza kukutana na Kristo anakuwa anakutana na Kristo mara moja.
everyone who met with Jesus, they met with Jesus once.
Hakuwa anakutana na Kristo mara mbili, anakuwa anakutana na Kristo mara moja.
They don't meet with Jesus twice.
Kama jinsi Paulo alikutana na Kristo mara moja, kama jinsi Petro alikutana na Kristo mara moja, ndugu Branham amekutana na Kristo mara moja.
They meet with Jesus once. As Paul met with Christ once, Peter met with Christ once, Brother Branham met with Christ once.
Na sisi leo kama tumekutana na Kristo mara moja, ni kwa sababu tumeweza kujulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia.
And us today, if we can meet with Christ once, it's because we were known since the beginning of
Tumechaguliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mungu alisema ya kwamba hawa kukizazi cha Laodikia wataamini ujumbe.
the world. For Laodicean, they gonna believe the message.
Hawa kizazi cha Laodikia watakuwa wenye mashaka.
For the Laodicean generation, they gonna be doubters.
Hawa kwenye kizazi cha Laodikia hawataamini ujumbe.
They will not believe.
Hawa wataamini ujumbe, wataamini mjumbe.
They will believe. They will believe the prophet.
Mungu alijua tangu kuwekwa misingi ya dunia.
God knows from the beginning of the world.
Ndio maana leo kuna watu wanakulana, watu wanapigana, watu hawaamini.
That's why people today are eating themselves.
Ni kwa sababu ni vitambulisho thabiti kwamba hawakuweza kujulikana kabla kuwekwa misingi ya dunia.
It's because is their identification that they didn't be known since the beginning of the world.
Lakini mtu ambaye ameweza kujulikana, ameweza kuwa mawazoni mwa Mungu, nuru inapopana mwangaza anakuwa anaiona pale pale.
But the people who were known, who was in the thought of God, when the light give the shine, they see it.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anaendelea kusema
Abraham keeps saying,
54 anasema, bali kama huo uzima haumo humo ndani,
54, but if that life is not inside,
basi wanaweza kufanya nini?
what can they do?
Unaona, hawalioni hilo kamwe, hawataliona.
You see, they don't see that. If they don't see it, you see, no matter how much we can testify, we got friends in at job.
Unaona, hata kama tunaweza kushuhudia namna gani, tuko na warafiki wengi katika makazi, tunakuwa tunawashuhudia neno.
We testify them the way.
Tuko na waume zetu, tunakuwa tunawashuhudia neno.
We have our husband, we testify them.
Tunakuwa na wababa zetu ambao hawaamini, tunakuwa tunawashuhudia neno.
We have our father, they don't believe. We testify them.
Tunakuwa na warafiki zetu kwa masomo, tunakuwa na warafiki zetu kwenye makazi.
We have friends. We have friends at work.
Hata kama unaweza kuwashuhudia namna gani, hawatakuja.
Even though you can testify them, they will not come.
Why? Ni kwa sababu hii ujumbe ilikuja kwa wenye nayo, ilikuja kwa wenye nayo, na ndio maana mara moja tu umeshuhudiwa ukaweza kumkubali Kristo.
Why? Because the message came to their own. They testified you and you believe Christ.
Jua nini? Ni kwa sababu umejulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia, na Mungu akakupatia utambulisho, identification yako ya Saint-Esprit, uzima wa milele.
Because you was known since the beginning of the world. And God gave you the identification of the Holy Spirit.
Akasema huyu mtoto wangu hatapotea.
This child will not be lost.
Haijalishi kwamba anaweza kurudia nyuma, Kuanguka, lakini semence predestinée.
It doesn't matter how they can fall, but they are predestinated.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Wao hawataiona.
They won't see it.
Kama hawataliona ni kwa sababu uzima wa Mungu haumo ndani mwao.
They won't see it. Because the life of God is not in them.
Lakini kwa wale ambao wana uzima wa Mungu, mara tu wanapokutana na nuru wanakuwa wanaliona pale pale, kama jinsi yule mwanamke kahaba ambaye alikuwa na wanaume tano, wakati alipokutana na nuru, alipokutana na Kristo ile siku, pale pale alimtambua akasema, Bwana, wewe ni Masia.
For those who got the life of God, when they meet with the light, they see it directly. As the prostitute who had five husbands, when she met with Christ that day, she recognized him and said, "You must."
Lakini wale wazee wa kanisa ambao walikuwa wamesoma, bababu na wababu na wababu walikuwa wasomi, lakini hawakumtambua Yesu.
But they were educated, but they didn't knew Christ.
Leo kuna watu wengi sana ambao wamesoma, wako katika familia zetu, tushakawashuhudia neno, hawaamini hii ujumbe.
Today there are a lot of people. They are good educated. They are in our families.
Ni kwa sababu hii ujumbe haikukuja kwao, hii ujumbe ilikuja kwetu sisi.
Till now, they don't believe this message. It's because this message, it didn't come to you. It come to us.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anaendelea kusema 64, anasema bali tu ili kwamba mupate kuelewa jambo ninalojaribu kufikia hapa,
Brother Branham keeps saying, 64. But so you can know what I wanted to say here,
kuakisi, reflecte,
to reflect,
ya kupasa ujitambulishe.
you should be identified.
Ndugu Branham anasema, na endapo umejitambulisha,
And as you identify,
nawe ulikuwa katika mawazo ya Mungu kule mwanzo.
you were in God's thought since before.
Kama unajitambulisha,
If you identify yourself,
yani wewe ulikuwa katika mawazo ya Mungu kabla kuwekwa misingi ya dunia.
you was in the thought of the God since the foundation of the world.
Mungu alinijua, Mungu alikujua. Ulikuwa ndani ya Mungu tangu zamani, tangu hata molekile, tangu hata nuru, tangu hata malaika wajaumbika, ulikuwa ndani ya baba yako.
You was in God since before. Since even the angel, you was with
Mungu atusaidie sana. Mtu ambaye anasema kwamba mimi niko na uzima wa milele, mimi nimejulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia, lakini neno linapokuja unapinga, una alama ya kuuliza.
the person who say, I have everlasting life. When the word come, you refuse. You have a question mark.
Kila watoto wa Mungu, niko na baba yangu, baba yangu yuko pale.
I have my father. My father is there.
Haiko kusema kwamba mimi sina baba na niko naye, mimi sikuzaliwa na nimezaliwa.
Doesn't mean that I don't have father.
Ama wao watoto wenyewe tumezaa jana wanaona sema mimi sikuzaliwa, mimi sina baba, mimi sina mama.
I wasn't born, but I was born. Even the child that I wasn't born. I don't have father. I don't have mother.
Ana alama ya kuuliza.
They have question mark.
Lakini mtoto yoyote ambaye anayezaliwa, ukimuuliza baba yako ni nani, anasema ule ni baba yangu.
But all that are born, that's my father.
Mama yangu ni nani? Ule ni mama yangu. Ni kwa sababu anajua alikuwa ndani ya baba yako tangu zamani.
That's my mother. It's because they know they were in their father since before.
Leo ninamuona mtoto wangu, lakini zamani alikuwa ndani mwangu.
Today I see my child, but they were in me.
Na sisi kama watoto wa Mungu tulikuwa ndani ya Mungu tangu vitu vyote havijaumbika.
We were in God since before.
Na ndio maana leo mko mnasumbuka, mnateseka, mnatoka mbali na karibu kwa ajili ya ujumbe moja, kwa ajili ya saa mbili.
That's why you are getting in trouble. You go far.
Ni kwa sababu mlikuwa ndani ya Mungu tangu zamani. Na ndio maana ile shauku ya Mungu ambayo iko ndani mwenu ndio yenyewe inakuwa nawaleta hapa.
It's because you were in God since before. That's why the test that is in you brings you here.
Are we together?
Tuko pamoja.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema hivi,
God bless us.
na endapo umejitambulisha,
As you identify yourself, say,
anasema katika mawazo ya Mungu kule mwanzo, ona, na ulikuwa ukiakisi uakisi wake hapa duniani,
in the thought of God before, and you were reflecting himself here.
utashuhudia ya kimbinguni.
You got to testify heavenly things.
Na kama yeye alivyoshuhudia ya kimbinguni pia, na wakati yeye alipofufuka kutoka kaburini
As he testified the heaven, at the time he came from the tomb, and he was given the flesh.
na akapewa mwili, sisi tutakapofufuka tutakuwa na mwili kama mwili wake mwenyewe wa utukufu.
When we gonna resist, we gonna have the flesh like himself.
Amen. Yesu siku moja aliteswa,
Jesus once, he suffered.
aliweza kupigwa, akaweza kutundikwa, baadaye akazikwa.
He was beaten. He was crucified, and he was
Baada ya siku ya Pasaka kama vile leo, akaweza kufufuka na mwili mpya.
on Easter like today, he was
Na sisi kama watoto wake, siku moja, hata kama ninaweza kukufa baada ya miaka na miaka, lakini siku moja takufuka na mwili wa utukufu, mwili kama Yesu, mwili wa Yesu, mwili kama wa Yesu.
and as like children, even if I die after years, I will resuscitate like Christ, the flesh like Jesus.
Kwa nini? Ni kwa sababu mimi niko mtoto wa Yesu.
Why? Because I am a child of Christ.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anaendelea kusema ufufuo ni wa hakika.
Brother Branham keeps saying, resurrection is real.
Ni hakikisho.
Is real.
Nasi tuna arabuni yake sasa.
And us.
Arabuni ni avance.
And we have the advancement now.
Wakati Roho Mtakatifu anapoingia na kukutambulisha kama mtu wa Mungu aliyekombolewa.
When the Holy Spirit gets us and identified you as a redeemed.
Amina.
Amen.
Wakati unapompokea Roho Mtakatifu,
When you receive the Holy Spirit,
unatiwa muhuri mpaka safari yako itakapokwisha. Amen.
you get a token until the end of your journey.
Unapojazwa Roho Mtakatifu.
When you are full of the Holy Spirit, that's why, brothers and sisters, if you don't have the Holy Spirit yet, pray until you got filled.
Ndio maana ndugu na dada, kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu, omba Mungu akupatie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio uzima wa Mungu ndani mwako.
The Holy Spirit is the life of God in you.
Paulo alisema kwamba hamuhitaji makaratasi, hamuhitaji vibarua, bali ninyi mko vibarua vinavyosomwa na watu wote.
Paul said that you don't need papers, but you are papers that is written.
Kristo ambaye yuko ndani mwetu, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwetu, ndio kitambulisho kikubwa sana.
The Holy Spirit in us is the big identification.
Sisi hatukuwa na vyeti, mtu amebatiziwa na kisha baadaye tunaopana mavyeti.
We don't have identification that we give you certificate.
Hatuna maidentification ya kila mtu kumpatia cheti cheti cheti, bali identification yetu c'est le Saint-Esprit.
We don't have those identification to give to people. But our identification is the Holy Spirit.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Ndio ndugu Branham anasema wakati unapopokea Roho Mtakatifu atakuongoza hata mwisho wa safari yako hapa kudunia.
Branham said, when you receive the Holy Spirit, He will lead you until the end of your journey.
Na yeye ndio mwenye atakufufua siku ya ufufuo.
And He will resuscitate you the day of resurrection.
Yeye ndio mwenye atakupatia uzima wa milele.
He will give you the everlasting time.
Unakuwa unapokea uzima wa milele ukiwa hapa, ama unakuwa na uzima wa milele tangu zamani.
Do you have the everlasting since before?
Mungu alijua ya kwamba huyu ni bibi harusi wangu, huyu ni semence predestinée, akakupatia uzima wa milele, ukazaliwa ndani ya baba yako, ukazaliwa ndani ya mama yako, ukiwa na uzima wa milele, na baadaye ile ile uzima wa milele inaendelea pamoja nawe hata kikomo cha maisha yako hapa kudunia.
God knew you are the bride, you are predestinated. He gave you life. You came from your mom and you died everlasting life. And the everlasting life
Na hiyo uzima wa milele ndio yenye utaishi nayo milele na milele.
goes with you until the end of your life.
Sijui kama niko ninachozungumzia peke yangu.
I don't know if I'm talking about myself.
Mko mnaelewa?
Are you understanding?
Ndugu Branham anasema hiyo ni ishara yako unayoshikilia.
And that token that you have,
Saint-Esprit ni ishara yako ambayo unakuwa nayo.
the Holy Spirit is your token.
Ni tike yako ambayo Mungu anakuwa anakupatia.
Is your ticket that God gives to you.
Wakati unakamata unanunua tike ya kwenda Salt Lake City,
When you buy a ticket to go in Salt City, it doesn't matter how much you have.
hata kama uko na pesa namna gani, wanakuwa wanakuambia, je, huyu ushakuwa na boarding pass?
Do you have your boarding pass?
Unasema, oh no, I have a lot of money. So we want to see your ticket.
I have mine. Tunataka tuone tiketi yako.
Where is your boarding pass? Unasema, oh no, so I have 1 million, I can give you 1,000.
Tiketi yako iko wapi? Ndaweza wapatia 1,000.
Ninaweza kukupatia 2,000, mimi tu nitaenda.
I have 1,000.
Kama una tiketi utabakia kwa airport.
If you don't have a ticket, you will stay here.
Na kama mtu asiyepokuwa na Roho Mtakatifu hataenda mbinguni, atabakia hapa.
If you don't have the Holy Spirit, you
Haijalishi kwamba unaweza kuwa mshiriki wa kanisa, haijalishi kwamba unaweza kuhubiri, haijalishi kwamba unaweza kuimba, kama una Roho Mtakatifu utabakia hapa kudunia.
you are you can pray. If you don't have the Holy Spirit, you're going to stay at this earth.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema hiyo ni ishara yako unayoshikilia inayoonyesha kwamba nini yako, nauli yako imekwisha lipiwa.
God bless us. And that token is the what show that you have your ticket in.
Wewe ni mtu aliyekombolewa.
You are redeemed.
Shetani hana shughuli na wewe hata kidogo. Kama umekombolewa, shetani hana shughuli na wewe.
Satan doesn't have a deal with you. You are redeemed.
Ni kama jinsi mtu ambaye amekuwa na deni, baadaye mtu anakuja kumlipia ile deni na baadaye anampatia na resiti.
Satan doesn't have any deal with you. It's like from someone who owns somebody came to you pay the debt and they give you the receipt.
Ndugu Bili, umeweza kununua ile nyumba na baadaye anakupatia resiti.
Brother Lily, you bought the house and they give you the receipt.
Yaani mtu yoyote hata awe mshirika gani aweze kuja na kusema Bili toka mwi nyumba, Bili toka mwi nyumba.
It doesn't matter. Nobody can tell you get out of this house.
Kitu ambacho ndugu Bili ataonyesha, atasema angalia risiti yangu, angalia vitambulisho vyangu.
What Brother Billy will show is, this is my receipt.
Hata kama utaenda kwa Trump wewe sitaki, lakini niko na kitambulisho ya hii nyumba, nyumba ni ya kwangu.
This is I have the identification of this house.
Na sisi kama tuna utambulisho ya Saint Esprit, shetani ana mamlaka kwetu.
If we have the identification of the Holy Spirit, Satan doesn't have any power to us because we are redeemed.
Why? Ni kwa sababu tumekuwa redeemed, tumeweza kukombolewa.
We are redeemed.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema chukua tu ishara yako na muonyeshe
Abraham keeps saying, just take your token and show it to him.
uponyaji wangu umelipiwa.
My healing is paid.
Safari yangu ya kwenda utukufuni imelipiwa.
My journey to go to is paid.
Wa ndugu zetu ambao ni wagonjwa, jua kwamba uponyaji wako tayari umelipiwa.
Just know that your healing is paid.
Safari ya kwenda mbinguni tayari kumelipiwa.
The journey to go at heaven is paid.
Wewe tu onyesha tu ile ishara yako, onyesha tu tiketi yako na kusema toka mjia, toka mjia, mimi niko naenda, kwa sababu nimeshakuwa na tiketi yangu.
Just show your token, show your ticket, and then tell it to him, get out here, get out here, I have my ticket.
Hata kama mtu anaweza kusimama njiani kama jinsi shetani anavyoleta mashambulizi, lakini ukiwa na tiketi mikononi mwako, kila kitu kimelipiwa.
Even though somebody can stop you in the journey, if you have the ticket, everything is paid.
Njoo utambulisho, njoo identification yako.
That's the identification. That's your identification.
Ndugu Branham anasema hivi katika 67.
Brother Branham keeps saying,
Ndugu Branham anasema hivi, chukua ishara yako, wewe umekombolewa, ile baraka, Roho Mtakatifu.
Brother Branham keeps saying, take your token. You are redeemed. The blessing, Holy Spirit.
Na kama shetani akijaribu kukusukumia kitu fulani juu yako, muonyeshe tu hiyo, muonyeshe tu hii.
And if Satan tries to give you something, show to him, show him.
Kama shetani anakuja, so hey, sema magonjwa, onyesha tu ishara yako na wewe uweze kwenda.
If Satan comes, you are sick, just show your ticket.
Kama ni magonjwa, Mungu ameweza kulipia.
If
Kama ni mauti, Mungu aliweza kulipia.
the sickness, God paid for.
Kama ni utasa, Mungu aliweza kulipia.
If it's a barrier, God paid for.
Kama kila kitu Mungu aliweza kulipia siku ile pale Kalvari.
Everything God paid for it.
Kitu ambacho utafanya, onyesha tu ishara yako, onyesha tu tiketi yako, onyesha kitambulisho chako na usonge mbele.
Just show your ticket, show your ticket, show your ticket, and go, keep going.
Mungu atubariki sana.
The Lord help.
Kama unaenda kuretire pesa ku benki, ukikuwa na identification yako na unajua namba zako tu za benki, unakuwa unasema account yangu inaanza 1 1 1 1 1.
If you go to get money in the bank, if you got your identification and you got your number, my number starts like 111.
Okay, tunaona. Tuonyeshe karte yako, unaonyesha karte yako.
That's your identification and you show it to him.
Je, nina haki ya kuweza kupokea kuchukua 1000?
Can I take 1,000?
Ndio, una haki. Chukua 1000 kwa sababu kila kitu ni wewe.
Yes, you can take 1,000 because everything is yours.
Na sisi kama tumelipiwa kazi siku ile pale Kalvari, hatuna haja ya kulia, hatuna haja ya kubabaika, kila kitu kimemalizika.
And if we are paid the work at the Calvary, we don't have to cry. We don't have to cry. Everything is done.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndugu Branham anaendelea kusema,
Branham keeps saying,
muonyeshe hii tu, hicho ndicho kitambulisho chako.
show it to him.
Amen.
That's your identification.
Umetambulishwa katika kufufuka kwa Kristo.
You are identified in the resurrection of Jesus.
Umetambulishwa katika kifo chake wakati ukifa.
You are identified in his death.
Unatambulisha katika kufufuka kwake.
You are identified in his resurrection.
Na kwa hilo unatambulishwa wewe kwamba ulikuwa pamoja na yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana umekombolewa.
And so, you are identified that you was with him for the foundation of the world because you are redeemed.
Hiyo ni kusema umerudishwa.
That means you are taken back.
Wote alionipa Baba watakuja, na hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa yeye Baba amenipa huyo.
All that God gave to me, they will come. Nobody can come to me until the Lord give them to me.
Unaona, tangu mwanzo. Amen. Wote ambao Mungu alijua, wote ambao Mungu aliweza kukomboa, wote watakuja, wote watakuja na wataona nuru hii.
All that God redeemed, they will come. They will come and they will see the light.
Wengine wanaabudu Branham kama ni Mungu, wengine wanasema letunene sopare vile, wengine watakuwa wanajitoa na baadaye semence ama uzao halisi itabakia kwa kile ambacho Mungu alisema na kusema, Bwana, tutatembea pamoja na wewe.
Others, they gonna worship Branham is God, and others say the is not redeemed,
Kwa sababu gani?
and the seed will stay to what God said because they have identification and they were known.
Wana utambulisho na wamejulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu ambaye ameamini ujumbe lakini angali na mashaka, mtu ambaye anaamini ujumbe lakini angali anapiga, huyu ni asiyeamini.
People who are believe but they still doubting, that they are not believers.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anaendelea kusema
Brother Branham keeps saying
l'identification, utambulisho.
identification.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anasema katika paragrafu ya 77. Tutarudilia na siku moja mahubiri haya tunayatumana kwenye channel, kwenye shene, baadaye msikilize mengi zaidi. Ndugu Branham anasema hivi: tazama, kuonyesha ni wale ambao yeye aliwazia
To show is the one he thought.
mawazo yake ndiyo Mkristo wa leo.
His thought is the Christian of today.
Mawazo ya Mungu
The thought of God
ndiyo Wakristo leo.
is the Christian today.
Tulikuwa mawazo zamani, tangu zamani.
We were his thoughts since before
Vitu vyote vijaumbika. Roho wa Mungu akiwa anarukaruka juu ya vilindi vya maji.
everything were created. The Spirit of God, we were the thought of God.
Tulikuwa mawazo ya Mungu. Baada ya kukua wazo ya Mungu, tukakuwa neno.
After Being the thought of God, we became word.
Baada ya kukua neno, neno ikageuka kuwa mwili, tukakuwa mwili.
That we become word. The word became flesh, and so we became flesh.
Na tena yani ni maespasi.
Is just the space.
Zamani tulikuwa wazo, tukakuwa neno, na baadaye leo tunakuwa mwili.
We were taught, we became word, and we became flesh.
Kungali tu yule yule mtu, yule yule mtu.
We are the same person.
Ndio maana mtoto wa Mungu never and never, kama hawezi kupotea kamwe, kwa sababu alikuwa mawazo ya Mungu.
That's why a child of God cannot be lost, because they were in the thought of God since before.
Watoto wote ambao Mungu aliweza kuniprograme kama nitawazaa wote wote, mimi siwezi kuwajua, lakini Mungu anawajua na wote watazaliwa.
I can know you, but God knows you, and they will be born.
Na sisi kama tulikuwa ndani ya Mungu tutaweza kutenda sawasawa na mapenzi ya Baba yetu, kwa sababu tulikuwa ndani ya Mungu.
They were born. If we were in the thought of God, we're gonna work according to the will of God because we were in God.
Tuko pamoja?
Are we together?
So, oh, mimi nilikuwa ndani ya Mungu tangu kuwekwa misingi ya dunia.
I were in God since the beginning of the world.
Lakini sasa kumbe ninaweza kufanya uzinzi.
And how can you do it is?
Kumbe ninaweza kuuana.
How you can kill.
Kumbe ninaweza kusema yo yo, what's up man?
You can say, yo, yo, what's up, what's up?
Yo yo. Kumbe ninaweza kufanya hivi. Hapana.
Where I can do this.
Kama ulikuwa mawazo ya Mungu, unakuwa unatembea sawa sawa na kila ambacho Mungu anahitaji uweze kutenda.
If you was in the thought of God, you walk according to what God wants you to do.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa kumbuka mwanadamu,
And now remember, human,
njo ndugu Branham anasema mawazo yake ndiyo Mkristo wa leo.
his thought is the today's Christian.
Yale mawazo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
That thought since the beginning of the world.
Sasa kumbuka mwanadamu wakati alipozaliwa katika dhambi,
Remember, human, when he was born in sin,
akaumbwa katika uovu,
he was created in sin.
akaja duniani akisema uongo.
He came to the world testifying lie.
Je, hiyo ni kweli?
Is it true?
Kusanyiko linasema amen.
The assembly say amen.
Mkariri anaendelea, hakuna chochote ndani yake hata kidogo.
There is nothing in them.
Kwa hiyo mnaona kama alikuwa katika mawazo ya Mungu wakati alipokuja duniani, yeye amekuja katika mwanzo ya Mungu, hapo mwanzo kudhihirisha tabia yake.
You see, if they were in the thought of God, when they come at the world, they come in the beginning of God, at the beginning, to testify.
Je, mnaelewa?
You understand?
Kusanyiko linasema amen.
Amen.
Ndipo Yesu alikuja kuondoa mawingu ili hiyo tabia iweze kudhihirishwa, kujidhihirisha yenyewe.
And so Jesus came to take out the cloud so that behavior
Amina.
can be shown by itself.
Amina.
Amen.
Jambo ndilo hilo.
That's what it is.
Yeye ni neno la Mungu lililodhihirishwa.
He's the word of God that was testified.
Sasa hakuna kitu kingine chochote ambacho kingeweza kuwa kinadhihirisha.
There is nothing else that could show that.
Watu wengine wote walikuwa wameanguka.
All other people, they were fall. They failed.
Ndipo munaona, je, Yesu alikuja kuwarudisha watu hao?
You see, Jesus came to
Hapana. Kuwarudisha watu hao?
bring those people.
Hapana.
No, no.
Hapana. Walizaliwa katika dhambi, wakaumbika katika dhambi, katika uovu.
They were born in sin. They were born in sin.
Yeye alikuja kama mkombozi
He came with like a redeemer,
na kukomboa chochote.
and he didn't redeem any.
Yeye alikuja kama mkombozi na kukomboa chochote.
He came as a redeemer and redeem everything.
Ni kukirudisha.
Is to bring, to redeem is to bring the things that you lost and you redeem it.
Kukomboa maana yake ni kurudisha kitu ambacho ulikuwa umepoteza, baadaye tena unakirudisha. Siku moja tulikuwa ndani ya mawasho ya Mungu, lakini kwa ajili ya dhambi ambayo Adamu na Eva walifanya, tulipotea, tulianguka.
We were in his thoughts, but because of the sin that Adam and Eve did, we were lost.
Lakini Yesu akakuja siku ile pale Kalvari akaturudisha.
But Jesus came to Calvary and he brought us.
Alirudisha wale ambao waliweza kukombolewa tangu zamani.
He brought those who were redeemed.
Wale ambao hawakukombolewa aliwaacha tu wapotee. Ndio maana unakutanisha leo watu hawaamini, watu wanakuwa walawiti, watu wanaanza kuoana maimbo, ni kwa sababu ni uzao wa Ibilisi, wa uzao wa Kaini ambao haziwezi kurudishwa.
Those who were not redeemed, they left them. That's why you see people, they don't believe. Is because it's the seed of Satan.
Lakini kwa uzao wa Mungu, Mungu anapana zirudishe.
But for the God seed, they bring them.
Ndio maana ya redemption, ama maana ya kukomboa ni kuweza kukirudisha.
That's the redemption, or redemption is to rebring.
Oh wanangu, mlikuwa mmepotea, njoni sasa kwa baba yangu.
You were lost.
Oh wanangu, mlikuwa mnaenda mbali, njoni sasa.
Come to the Father. You went far.
Ni kuturudisha sasa kwenye uzima na kuweza kutuonyesha, angalia uzima ambao mlikuwa nayo tangu zamani.
Come now. Is to bring us for life and to show That's the life that we had before.
Hamkuanza kuanzia hapa, mlianzia zamani mawazo yangu mimi.
You didn't start here, but you started in my thoughts.
Ndio maana mtu anaweza kuanguka katika dhambi, lakini ndani ya moyo anasikia, oh Bwana, nimeanguka katika dhambi.
That's why people can fall, but in their heart they feel, oh Lord, I did.
Je, ningali na neema?
Do I have grace?
Je, ningali na rehema?
Do I have grace?
Mungu anasema, mwanangu, sijali, nimekusamehe makosa na dhambi nyekundu kama damu.
And he said, don't worry, I forgive you.
Mimi nitazitakasa makosa hizi na kuzitupa katika kisima cha usahaulifu.
Your sin that was red like blood, I will clean them.
Unatubu, unaacha mambo ambayo ulikuwa unaendea, unaacha, na baadaye unafanyika kuwa kiumbe kipya na kusema, Bwana, acha nitembee sasa katika njia ambayo uliweza kutayarisha.
You repent, you let it, and you become a new creature. And I say, I'm gonna walk in the way that
Kukomboa ni maana ya kurudisha.
to redeem. The meaning of redeem is to bring.
Ndugu Branham anasema kukirudisha lilikuwa ni wazo la Mungu.
Brother Branham keeps saying, to bring. It was a thought of God.
Wewe fikiria, maskini wewe, maskini mimi, hakuna yeyote ulimwenguni angeweza kuchukua mahali pangu.
You think, poor you are, poor I am. There is no one in the world that could take my place.
Hakuna anayeweza kupachukua mahali kupachukua pako.
No, no one can take your place.
Mungu aliweza kunijua mimi.
God, He knew me.
Kama alinijua mimi kuwa mtoto wake, yule ndugu aweze kuchukua mahali pangu, ama yule mwingine aweze kuchukua mahali pako.
He knew me as his son. That brother cannot take your place.
Kama Mungu alijua dada binti, ama alijua dada Esther, alijua dada Esther.
That brother and sister cannot take your place. God your place. He knew Sister Esther.
Kama alijua ndugu yetu Joel, alijua ndugu yetu Joel.
If he knew Brother Joel, he knew Brother Joel.
Na sio kuchukua mahali pa ndugu Joel, alitujua kila mtu binafsi.
And we cannot take Joel place. He knew us individually.
Akasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni.
This is my son, this is my son, this is my son.
Ikifika wakati wataamini neno.
When it comes that time, they will believe.
Tuko pamoja? Ndugu Branham anasema wewe ukiwa Mkristo na umejazwa na Roho Mungu, na kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alikuona na alijua kila umbo ulilo nalo,
If you are Christian, full with the Holy Spirit, God, and since the beginning of the world, He saw you, and He knew all the parts that you have, you see.
unaona, na Yesu alikuja kukurudisha.
And Jesus, He came to bring us you.
Kama ulikuwa mfupi, kama ulikuwa mrefu, kama ulikuwa wa rangi nyeusi, kama ulikuwa na rangi nyekundu, kama ulikuwa Mwarabu, Mungu alijua vile vile.
If you was short or tall or black or God knew you like that.
Wakati Yesu alipokuja aliweza kurudisha.
When Jesus knew you, He brought again.
Njoo hapa wanangu, njoo hapa wanangu, njoo hapa, mlipotea, njoo hapa, njoo hapa.
Come here, come here, come here. You was lost.
Njoo maana alisema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapatia uzima wa milele.
You was lost. That's why he said, come to me all who have the burden, because I will give you the everlasting.
Ni kwa sababu alirudisha wale ambao aliweza kujua tangu zamani, lakini wale ambao hawakujulikana wao wako katika roho ya upotovu.
He redeemed those he knew. Those who he didn't knew, they are lost.
Hata kama neno la Mungu linaweza kuhubiriwa namna gani, hata kama tunaweza kuhubiri namna gani, hawatakuja.
No matter how the word of God can be preached, no matter how we can be brought, because they were not known.
Why? Ni kwa sababu hawakujulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia.
They was not long known.
Ndugu Branham anasema ilibidi huyo aje kama mwanadamu,
Brother Branham keeps saying, he's supposed to come like a human, as a redeemer,
kama mkombozi, kudhihirisha tabia zake kama mkombozi.
and to show himself as a redeemer.
Akaja kukukomboa na kukurudisha mahali ulikotoka wewe ulikuwa.
He came to redeem you and bring you the place you came from. You was.
Amen.
Amen.
Mungu aliturudisha.
God brought us.
Wale ambao walijulikana tangu zamani wanakuwa wanajua neno, hawakuwa wapingaji wa neno.
Those who were known, they know the word. They are not refused of the name.
Ukiona mtu neno la Mungu linahubiriwa, neno la Mungu linaonyesha mbele yake, anapinga,
When you see somebody, the word of God is preached, and they refuse, ask yourself,
jiulize kama huyu hakuna alama ya kuuliza.
does he have a question mark?
Lakini mwaminio halisi ambaye alikuwa mawazoni mwa Mungu, anapoona neno anakuwa analitikia amen.
But a good believer who was in the thought of God, when they see the word of God, they say amen.
Tuko pamoja? Ndugu Branham anasema hivi katika mahubiri ambayo inaitwa Why, katika mahubiri ambayo inaitwa kwa nini, aliweza kuhubiri mwaka wa 1962
Brother Branham keeps saying, in the sermons called Why, in 1962,
paragrafu ya 39. Tuko pamoja?
49 paragraph.
Tuvumilie, tuko tunasikia nini ambacho ndugu Branham ametuambia.
Are we together? We are listening what Brother Branham said.
Ndugu Branham anasema sikupeana mikono kudogo kwa doa dume.
It's not just to to shake the hands in the churches, in the denomination.
katika makanisa, katika madini na madhehebu. Wanakuwa wanasema wewe, ili uweze kukua katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, unapaswa kuweza kuandikishwa jina lako katika registra ya kanisa, ama unapaswa kuweza kumsalimia mchungaji.
You. To get in the book, you have to write your name in the registers.
Kama usiposalimia mchungaji umepotea.
You must greet the
Kama usipoandikiwa jina lako katika kitabu umepotea.
pastor. If not, if you don't write your name, you are lost.
Msikie gesi ndugu Branham anasema, si kupeana mikono kudogo kwa doa dume kudogo, kusema nitakariri kanuni ya imani,
Listen what Branham said. Is not to shake the hand and say, I will go according to the faith,
kanuni ya imani ya mitume,
according to the Apostle Church faith.
nitakariri salamu Maria mara moja moja,
I will pray Maria once and burn the.
niwashe mshumaa. Upuzi. Masebo wanasema oh, unapaswa kusema oh, Maria mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu.
You have to say, Mary, pray for us.
Warundi ama Wanyarwanda wanasema, Maria mtakatifu mvyeyi w'Imana udusabire muri tuzofira, amena. Maria mtakatifu mvyeyi w'Imana. Oh.
Mary, Mother of God, pray for us.
Unaweza kukariri Maria mama wa Mungu na unaenda jehanamu.
Mary, God of God, pray for us. You can pray Mary until you go to
Unaweza kuanza kuzile amri 10 mwanzo hadi 10 na baadaye unaenda jehanamu.
hell. You can receive all the pray.
Haiko kukariri zile amri 10, haiko kukariri salamu Maria, sio itakufanya kukua Mkristo ama kukufanya jina lako kupatikana katika uzima, katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, bali jina lako limepatikana katika kitabu cha uzima tangu zamani.
Is not to receive, is not to receive that make you Christ or your name to be in the book of life. But your name is there since the beginning.
Haiko hapa, imeandikwa tangu zamani.
It was written since the beginning.
Ndugu Branham anasema upuzi, tubu, la sivyo utangamia.
Abraham keeps saying, neglection. If you don't repent, you will lose.
Sio nitaamini na kukubali na kuamini.
I will believe. I will accept and believe.
Ibilisi anaamini pia.
Even Satan believe.
Hilo halikufanyi kuokoka.
It doesn't make you believe.
Wengi wanaweza sema sisi tumeamini, tumeamini ujumbe, tumeamini Branham.
You can say, I believe, I believe, and you can lose.
Unaweza kuamini na unapotea. Na shetani naye anaamini, lakini mwisho wake itakuwa ni moto.
Even Satan believe, but his end will be in the fire.
Ndugu Branham anasema hivi.
Branham keeps saying,
Okay, anasema Ibilisi anaamini pia, hilo halikufanyi kuokoka.
even Satan believe,
Lakini huna budi kuzaliwa mara ya pili.
you have to born the second time.
Kama umezaliwa mara ya pili, umezaliwa kwa neno la Mungu, maana yeye ni neno, nalo neno liko ndani yako, nalo huitikia kila sentensi kwa amina, amina.
If you are born the second, you are born because he is the Word, and the Word is in you, and we accept the
Kama umezaliwa mara ya pili na una na Kristo, neno la Mungu liko ndani mwako.
if you are born for the second time. And the Christ, the Word of God is in
Kila mtu ambaye ako na neno ndani mwake anakuwa anasema amen.
everyone who got the Word of God in them will say amen.
Ninyi ambao mko hapa msiposema amena, mna kasoro.
If you don't say amen,
Mnakuja tu kanisani hamtasema amina kwa neno ambalo mnaamini.
you don't say amen.
Mnasema kama mko na uzima wa milele, mnasema kama mko na identification. Kama usiposema amena, mna kasoro.
You say you have identification. When you don't say amen, you have a problem.
Lakini mtoto wa Mungu ambaye neno la Mungu linakaa ndani mwake anakuwa c'est la profondeur appelle une autre profondeur.
But the child of God, the deep that goes to another deep.
Kama neno linasema linatamkwa, kilindi kitasema amen.
If the word is preaching, the deep say amen.
Lakini watu wanabakia kimya kama mabata ambavyo viko mumaji, viko na winda samaki.
But the people stay quiet, they are looking for fear.
Kama usiposema amen kwa kila neno, kwa kila sentensi ya neno, una kasoro.
If you don't say amen to the whole word or all the sentence of God, you don't believe God.
Hauamini neno na wala hujua sehemu ya neno.
And you don't believe the word.
Watoto wa Mungu wanakuwa wanasema amen kwa kila neno.
Children of God say amen for all the words.
Watu wanakuja tu humu kanisa
People come and just sit.
hawatasema amen.
They never say amen.
Kisha baadaye wanasema naamini neno.
And they say, you believe the word?
Kuna kitu.
And you stay looking.
Mnafanya nini sasa?
What are you doing?
Mnakuja kanisani kwa nini?
What you come for church for?
Mnakuja tu kucheza tu kucheza na baramu.
You come just to play and play and and when you
Wakati ya ibada wengine wanasinzia.
just looking,
Ndugu Branham anasema, sikia tena sauti ya ile ishara.
Brother Branham say,
La voix du signe.
the voice of the token.
Ni 1964, ilikuwa ni Février 14. Ndugu Branham anasema hivi. Nafikiri hilo lingeweza kuwa ni baraka halisi
I think it could be a blessing for the neighbors, for the pastors,
kwa majirani, kwa wachungaji na wale wote ambao wangewajua.
and those who Recognize them.
Wanaamini hili, wanaliamini kabisa, vinginevyo wasingekuwa wakihubiri Biblia.
They believe that. They believe that. Other things they shouldn't preaching the Bible.
Sikilizeni, mwaminio yoyote wa Biblia, mwaminio halisi wa Biblia huitikia kila moja ya ahadi hizi za Mungu kwa amina.
All believers of my Bible, all believers of the Bible, they accept
Hiyo ni kweli.
all the word by amen.
Kama msipoitikia amina, hamwamini hii neno.
If you don't say amen, you don't believe this word.
Lakini kama mnaitikia amina, mnakubali kama ni neno.
But if you accept amen, you accept that is a word.
Hiyo ni kweli. Amen inamaanisha hiyo ni kweli.
That's true. Amen said is meaning that's true.
Neno la Mungu linahubiriwa, hilo haliko kweli.
The word of God is preached, or that's not true.
Hilo haliko kweli. Wamoja wanakutana,
That's true. Other come to sleep, and then they have to wake you up.
ndio anafanya shito, dada, dada. Oh, kumbe niko mkanisa.
Oh, I am in the church.
Dada unakutanisha hakuna pika una ndugu shemasi, siku moja ukaweze kutembeza kale ka mikro kwa hapo wadada wenyewe wako na lala. Utasikia gisi wanagoroma. Mtu ukiona tu anatulia tu
If you see them really quiet,
ni kwa sababu tu sauti inakuwa inatoka mingi.
it's just because the voice, they are really snoozing.
Anakuwa na fuija pale, anakuwa na guruma. Shemasi uko unatufanyia hiyo kazi.
They can try to do that way for us.
Lakini watoto wa Mungu kila wakati inakuwa ni furaha.
But the children of God, they are in the happy every time.
Ni kama jinsi wacheza mpira. Wacheza mpira kama ni FC Barcelona pamoja na nani kama na AC Milan.
It's like the soccer player.
Kama unapenda FC Barcelona, nasema oh Mexico, Mexico mle ndani. Oh la la. Tutashinda, tutashinda. Tunakutanisha mtu anaenda, oh tutashinda, tutashinda. Oh nani Cristiano Ronaldo sijui ni wa nani kwa sababu mimi siangalie mpira.
Because I don't watch soccer.
Niko nasikilia tu. Oh Cristiano, Cristiano, Cristiano.
I just
Kisha baadaye wakati wako wanaangalia mpira.
and when they are watching the soccer, did you ever see people watching soccer sleeping?
Ushakaona mtu mwenye anaangalia mpira? Wengine wanaangalia, wow! Jona.
And then the other,
Wow! Najua mu mpira mtu hawezi kufanya hivyo.
if you are in,
Kama ni sinema ya Jackie ama sinema ya Rambo, kiona tu ase, oh tunaenda, wanaenda kukomba ya mwisho, kukomba ya mwisho.
if it's Rambo or
Kila mtu anakuwa iko hivi. Wow, angalia tere, atere, atere, ate wande bande.
or the people are really aware,
Wow, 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 wow. Njoo unakutanisha mtu kama ni mpira unaona kama mtu anapiga kitu. Yaani kwa sababu unakuwa unaingia katika ile roho, lakini mkanisa
because you are in the same spirit. But in the church, people are, if they are not in their phones, and when people say hallelujah, amen,
mtu anaweza kuwa haiko msimu. Watu wanasema haleluya, wanasema amen. Oh, we little bit.
hold on.
Na anasema oh, alikuwa anasema nini?
What did they say?
Kuna kasoro.
You have a problem.
Mungu atusaidie sana.
You have a problem.
Kusudi la kutuleta hapa ni neno la uzima ambalo liko ndani mwetu.
The reason to bring us here is the word of God in us.
Na wakati tunapokuja hapa inakuwa
And when we come here,
tuchangamusha, na baadaye tunatoka nje tunawasha moto katika wale watu wasioamini.
it's modify us and we fire the fire among the people who don't believe, because we are the light of the world.
Kwa sababu sisi tuko nuru ya ulimwengu. Sisi tuko barua ya watu ambao wanasoma hawatamuona Kristo leo, bali wataona Kristo ndani ya maisha yangu, wataona Kristo ndani ya maisha yako, wataona Kristo ndani ya maisha yako, watasema ndio Wakristo wangali wanaishi.
They won't see Christ today, but they will see Christ in your life. A Christian keep living, still living, because you have identification.
Kwa nini? Ni kwa sababu uko na identification. Identification ya Kristo ambayo inaishi ndani mwako.
The identification in you, but the people don't have identification.
Lakini watu hawana identification, ndio maana wanakuja wanakuwa wanasukumwa.
That's why they come
Yaani kulamushwa asubuhi, watoto ni kusukuma.
wake them morning.
Ndio unasema mimi watoto yangu sijui.
My children,
Mbona mimi nilikuwa wakati ningali mdogo nilikuwa napenda kanisa, lakini watoto wangu wa binti zangu
when I was small, my daughters, my sister, if they go in showers, forget.
hawa wasere hawa wakiingia mudushe sahau. Kama kukoga mbele, wakiingia mudushe sahau.
If you didn't take shower before, forget.
Anakamata kama ni 45 minutes ya kutake shower, ingine 15 minutes kujiangalia mkio, ingine 20 ya kuweza kujipaka mafuta, ingine 15 ya kuweza kujipodoa.
They take 45 minutes to take shower, 15 minutes to look themselves, 20 minutes to put the lotion, 15 to
Unakuta saa zote anaweza kukamata saa 2 kwa ajili ya kujipodoa.
all the time. They can take 2 hours just to prepare themselves.
Kuchelewesha wengine, yani hajali.
To make others late, they don't care.
Lakini mtu ambaye ako na shauku, sio acha nifanye haraka kwa sababu niende kanisani, acha nifanye haraka kwa sababu saa za ibada zinafika, niweze kuona kwamba nitaingia katika ile louange ama adoration.
But those who really care, let me do quick so I can go to church. Let me do quick so I can go to church. To see if I can go in the worship.
Mtu anakuwa anabarikiwa tu kwa adoration, Baada ya kubarikiwa kwa adoration, neno litatoka, unafurahi, unajasiwa, unamaliza ibada unajasiwa, unarudia nyumbani ukiwa unafurahi.
You are To read the word. And after the word come, finish, and you go home.
Lakini kuna wamoja ambao unaweza kuambia walihubiri nini, hawatajua, hawatajua.
And sometimes you can ask somebody, what did they preach? They don't know.
Siwe ndio. Ndugu Nathan alisema tuko tuna alisema amen, haleluya.
But another said, did he say amen?
Ndio alisema tuko tunasema amen.
He said that to be said.
Kisha baadaye unasema sasa alisoma wapi?
What did he read?
Oh, ndio anasahau.
He forgets.
Tena watoto hao kumasomo wanakuwa wanapata level ya mwisho inakuwa ni A.
And those are children. Minus.
Ya kwanza inakuwa ni A ama B. Ndio wenyewe wanakuwa kama intelligent, wenyewe wanakuwa kama mwisho inakuwa ni A. M M F F B F, yani wa mwisho. Na kukanisa nako panakuwa kama FD.
Even at church we may have F.
Na pako wenyewe wanakuwa wanapata A A A A.
And some people got A, A.
Akijikaza anapata B B B B na vingine wa FD.
If they try, they got B.
Kila wakati anakuja kukanisa atasikii FD.
All the people who comes to church, they don't have.
Jiangalie sasa leo ama wakati yote unakaa kanisa ndio unapata kama FD.
You got F and D every time you go to church.
Aona manager iko wapi?
Where is the manager?
Manager alali pale. Tuangalie ndugu Billy, manager pale iko sawa? Okay. Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anasema hivi.
Branham keeps saying,
Kila mwaminio wa Biblia, mwaminio halisi wa kweli wa Biblia anakuwa anaitikia neno kwa amina.
all the believers accept the word of God with amen to show that they believe.
Hiyo inaonyesha kwamba anaamini. Mzee huko huko tuko pamoja huko ama huko musigisi wa fofofo?
Are we together, Father? Or you are sleeping?
Uko sawa huko?
Are you okay?
Ndio. Naye akiweza kuinama kwa hiyo feni anaendea ndani.
If he bent to the fan, that's it.
Mzee usishangae upate na wewe FD. Lakini ni mzuri upate AB. Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema katika utambulisho.
Brother Branham keeps saying in identification, let us finish, go to finish.
Twende kumalizia. Wakati unapopokea uzima wa milele wa ndugu, wakati unapopokea uzima wa milele,
When you got everlasting life, when you got everlasting life,
kuna aina moja pekee ya uzima wa milele.
there is one style of life,
Hilo ni neno la Kiyunani zoe. Zoe
is the word Zoe,
njo uzima.
life.
Mungu atubariki sana. Maana ya uzima wa milele inamaanisha zoe mu lugha ya Kiyunani ama lugha ya Kigiriki inaitiwa zoe.
In Greek, Zoe means life.
Huyo ndugu anasema ndiyo
And that brother say yes.
zoe, uhai wa Mungu mwenyewe.
Zoe, the life of God himself.
Kwa hiyo wewe ukiwa ni mwana unafanyika sehemu ya huo uhai.
So now you, if you are a child, you take the place of life and the life in you.
Kwa hiyo ule uzima ulio ndani yako kamwe haukuanza, wala huo kamwe hauwezi kwisha.
You didn't start, and it cannot end.
Amen.
Amen.
Kama uzima wa milele uko ndani mwako, hakuweza kuanza hapa wakati ulizaliwa, bali ulianza tangu zamani na huwezi kuisha, bali utakuwa ndani mwako hata siku ya maisha yako, kwa sababu ni uzima wa milele ambao ulianza tangu zamani na utaishi nao milele na milele.
If the everlasting is in you, it didn't start here, but it started when you started. It can finish, but it cannot be in you until the end of time, because it's the everlasting life.
Wazia hilo, huo hauwezi kuisha, kwa sababu chochote ambacho ni cha milele kamwe hakikuanza.
Remember that. Think that. It cannot finish, because everything that is forever, it didn't start.
Ule uzima ulio ndani yako kamwe haukuanza.
The life that was in you, it didn't start.
Hiyo ni kusema kama unao uzima wa milele na huyo ni Mungu, kwa maana ulikuwa katika wazo lake tangu milele na sasa Inadhihirishwa hapa katika mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake.
It that means if you have the everlasting life, and that's God, because you was in his thought since the beginning, And it take now place in the human flesh for the glory of God.
Yesu alikuja kuwakomboa hao akiwa ni mwana, utimilifu wa Mungu.
Jesus came to redeem them, being a child, the fulfilling of God
Ilipasa uje kwa kufanyika hilo.
should come to do that.
Ile tabia ya Mungu isiyo na dhambi ilitenda hilo ili kwamba apate kukomboa haya mawazo mengine ambayo yalikuwa yaje kwake, kumleta mke.
The behavior of God that doesn't sin, it did that. So he can remind him all the other thought that should come in him to bring a wife.
Munaona ninalomaanisha?
You see what I mean?
Lo, ni hadithi ya utukufu.
Is the new history of
Sisi hatunini, hatupasi kuingilia hilo kwa vyovyote.
we can't get in that.
Hebu tuendelee vyema.
Let us continue.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Na tabia yake ilikuwa kwamba yeye alitende
And his behavior, it was that he do
kila kitu ambacho kilimpendeza Mungu,
all that please God.
na yeye alidumu na neno.
And he stood with the word.
Yeye alitutaka kwa ajili ya hiyo kwamba
He wanted us so that we can live with the word of God, to find our place
tudumu na neno la Mungu, tutafute mahali petu na kisha tujue tulikokuwa, tudumu na neno lake.
and know where we are, to stay in his word.
Na wazia hilo, tumeitwa kufinyaga tabia yetu wenyewe iwe yake.
I think that we were called to step on the word so it can be his.
Sasa tunaona jambo ambalo tumetenda, kufinyaga tabia zetu kuwa kama yake mwenyewe
We see what we did, to step on our behavior to be like ours, his, in his soul himself, and us to his.
kwa roho wake mwenyewe. Kisha sisi kwa njia yake ni wana wa Mungu, jinsi tu nilivyoelezea, kwa kuwa na akili yake ndani yetu, kufinyaga tabia yetu iwe kama yake,
We are children of God. As I am saying, to have his thought in him, to get our behavior to be like his thoughts.
nia yake iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo.
Have that thought that was in Christ,
Kama nia hiyo ikiwa ndani yako, basi unaona.
as the thought in you, and so you see.
Amen. Mungu anahitaji tufinyage tabia zetu, kufinyanga tabia zetu tuweze kuwa kama Yesu.
Amen. God wants us to step on our behavior, to step on our behavior, to be like Jesus.
Kama Yesu alidumu na neno la Mungu, na sisi tudumu na neno la Mungu.
If Jesus stood with the word of God, let us stood with the word of Jesus.
Kama Yesu aliamini neno la Mungu, na sisi tunapaswa kuamini neno la Mungu.
If Jesus believed the word of God, let us believe the word of God.
Njoo ndugu Branham anasema tabia zetu siku ya kuweza kukufa kwetu haikuwa kinabadilisha.
Brother Branham is saying, our behavior, our death, it doesn't change.
Anasema ya kwamba tabia yetu jinsi tulivyokuwa hapa duniani haikuwa kinabadilisha wakati tunaenda utukufuni.
Our behavior, as we were at this world, it doesn't change when we go in glory.
Kama tulikuwa waaminio hapa, tunakuwa tunabakia waaminio kule utukufuni.
If we believe here, we stay believers there.
Kama tulikuwa wasioamini hapa na huko juu hatukuwa wenye kuamini, tabia yetu haibadilishi chochote, bali Mungu anahitaji tuweze kufinyaga tabia zetu tuweze kufanana na tabia yake.
If you didn't believe here, even there we don't believe. Our behavior doesn't change anything. But God wants us to step on his behavior.
Na tabia yake ilikuwa ni kutenda mapenzi ya Baba, na sisi tabia yetu ni kutenda mapenzi ya Baba.
And his behavior was to do the will of God. And our will supposed to do the will of God.
Mungu atubariki sana. Tusimame tuweze kuimba nyimbo hii.
Let's stand and so we can sing.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. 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 Il marchait sur les eaux. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il ressuscite Lazare. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Alléluia.
Chini. Mungu atubariki sana.
You can be sitting.
Najua maharagi ambayo umeweka kumoto haitaungua.
The beans that you left at the stove will not burn.
Najua ndugu Kristi ataweza kuwasha moto mzuri, haitaweza kulungula.
The brother Christian will take care.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Tunaenda kumalizia.
So we're going to finish.
Ndugu Branham anasema katika kitabu ambacho kinaitiwa Kutambua Siku Yako na Ujumbe Wake,
Brother Branham is saying in the book, Knowing
Reconnaître votre jour et son message.
Your Day and His Message.
Tutaweza kushuka tu hapa chini, ni 68. Ndugu Branham anasema hivi. Ndugu Branham anasema hivi, ikionyesha jambo moja
Brother Branham is saying, show one thing,
ya kwamba mwanadamu unapokufa ama chochote kile, unapoondoka humu ulimwenguni, tabia yako haibadiliki.
that a human, when you die or something, when you get out of this world, your behavior doesn't change.
Kama wewe ni mwongo sasa, utakuwa mwongo kule.
If you was a liar now, you will be a liar the other side.
Ukiona mtu ambaye ni mwongo mwongo, hasemaki kweli, kama ukiwa mwongo hapa na kule utakuwa mwongo.
If you see somebody who lies here, even there you will be.
Anasema kama umukali hapa, utakuwa mkali kule.
If you was a bitter here, even there you're gonna be the same.
Kama wewe ni mwenye kushuku hapa, asiamini,
If here you are not believer,
utakuwa mwenye kushuku kule.
you will be unbeliever there.
Wanaume na wanawake, wakati umewadia wa kujitikisa na kujichunguza na kuona mahali tunaposimama, kwa maana kifo hakibadilishi jambo hilo.
Woman and man. When it's time to check themselves and to look themselves and look where you stand, because death does not change that.
Amen. Kifo hakiwezi kubadilisha. Kama usioamini unakuwa asiamini kule.
Death does not change that. If you don't believe, you are an unbeliever there.
Kama uko mwamini unakuwa mwamini kule.
If you believe, you believe that.
Ndio maana mwaminio anakuwa naamini wakati anapokuwa hapa kudunia, kwa sababu alikuwa uzao, alikuwa wazo la Mungu tangu zamani, na ndio maana wakati anaishi duniani anakuwa tu mwaminio.
Yeah. That's why a believer, they believe when they are, because they were thoughts, and that's why when they live here, they stay believer here.
Kifo kinakuwa kinabadilisha mahali. Mtu anaweza kukua mwongo, mzinzi, mwenye hasira, mwenye kuvuta sigara, mwenye kuvuta bangi, mwenye kukunywa ya madrug, baadaye anakufa, baadaye watu wanamsikitikia, so, oh, alikuwa ni mtu mzuri.
Death changes just place. They can be a liar, beaten, smoker, the drug goes, and if they die, he was a good person.
Oh, tunaweza kuhubiria kwenye msiba wako, lakini kuhubiriwa kwetu kwa msiba wako haikufanya kwenda mbinguni.
We can preach for on your, even to preach on your morning, it doesn't change anything.
Kenye kinakufanya kwenda mbinguni ni wakati unaposikia neno hili ambalo linaishi ndani mwako, linakubadilisha, linakufanya kuwa tayari kwa ajili ya uzima wa milele.
When what changes you is when you believe that word and changes you and prepare you for everlasting life.
Lakini siku ya msiba wako ama siku unapokufa, kama ulikuwa wasiamini, unabakia vile vile.
But for your death, when you're gonna die, if you was an unbeliever, you stood unbeliever.
Watu wanaanza, oh, alikuwa kama mtu mzuri, oh, alikuwa anatusaidia, oh, alikuwa anatupatia ride, oh.
He was good person. He was helping us. He was giving us right.
Lakini ile ride ambayo alikuwa anapana haiwezi kukubadilisha mahali ambapo unapoelekea.
The right you that he was giving will never change anything.
Ndugu Branham anasema 70.
Remember I'm saying, keep saying,
Kwa hiyo jinsi tabia yako ilivyo asubuhi ya leo,
is your behavior today morning.
kama wewe ni mwenye kushuku neno la Mungu,
If you believe the word of God,
utakuwa mwenye kushuku kule.
you will believe that side.
Sijali wewe ni mtakatifu jinsi gani, jinsi unavyoishi na jinsi unavyoishi vizuri, kifo hakinge kubadilisha hata kidogo.
Don't care how you look. I don't care how you live. I don't care how you behave. Death does not change anything.
Ni mahali tu unapoishi, na endapo huwezi kukubali neno lote la Mungu jinsi lilivyoandikwa,
It's only the place where you change. Even if you don't believe all the word of God as it was written,
hungelikubali kule.
you couldn't believe it there.
Kwa hiyo usijali, hutakuwa kule.
So don't care because you won't be there.
Amen. Kama neno la Mungu linahubiriwa hapa, usipoliamini hautaliamini kule.
If the word of God is preached here and you don't believe it, you will never believe it there.
Kifo kinakuwa kinabadilisha tu sehemu.
The death changes only place.
Ulikuwa msekondari unaingia ku university, lakini ni mtu yule yule.
You was in the secondary, you go to university, but it's the same person.
Na ndio kifo unapokufa ukiwa mpagani, unakuwa mpagani tu.
If you die unbeliever, you will be unbeliever.
Kama unakuwa Mkristo na unaendelea kuwa Mkristo.
If you are Christian, you will be Christian.
Ndio maana neno la Mungu linasema tufinyage tabia zetu, tufinyage tabia zetu ziweze kuwa tabia za neno na kudumu kwa yale mapenzi ya Baba ya Mungu.
That's why the word of God says with our behavior, so it can be
Mungu atubariki sana.
the Lord bless us.
Huna budi kukubali katika utimilifu wake. Huna budi kulikubali katika utimilifu wake,
You have to accept it in his fulfillment, in the strength of showing itself
katika nguvu za kuthibitisha kwake na ufunuo wa kile lilicho.
and In the revelation of what it is.
ndipo unakuwa ni sehemu yake.
That's the part it is.
Yeye atafufua tu neno lake kama alivyolifufua neno lake kwenye ile asubuhi ya Pasaka ya kwanza.
It will reveal his word. As he resuscitated his word in the east, the first Easter.
Neno lake ndilo tu lililofufuka, na wale waliokuwa wamefufuka katika neno lake, wakiamini neno lake na kuthibitisha neno lake.
His word is the only one that resuscitated, and those who were resuscitated, believing his word, believing his word.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Tunaona saa zetu zinaenda haraka.
Time is going so fast.
Tayari tumeshatimiza ama tumeshakamata dakika 20 na zinapita.
We took 20 minutes already,
Na hapa kuna mashairi kama ngapi ili tuweze kumalizia?
and we still have a few words to finish.
Sijui kama mnakubali tuweze kumalizia
Don't know if you want us to finish this or we can stop here.
ama tuweze kuachia hapa. Ni wangapi ambao wanapendelea tuweze kumalizia? Ni wangapi ambao wanapenda tuweze kumalizia, tusiweze kukata mahubiri haya?
How many wants us to finish so we can knock out this preaching?
Okay, ni wangapi ambao wasiopenda tuweze kumalizia hapa?
How many don't want us to finish?
Yaani pako wenyewe wako wanetre.
So there are neutral.
Okay, acha tumalizie tafadhali.
Let us finish.
Vitu vya kimwili najua tunaweza kila wakati tunakuwa tunatumia chakula, lakini kesho yake tunapenda tena tuweze kutumia chakula.
The flesh thinks every time we eat, and tomorrow we
Ndio maana chakula situfanye tutenge na upendo wa Kristo.
want to eat again. So let us not food separate us from the love of God.
Acha niende haraka tumalizie. Ndugu Branham anasema katika mahubiri ambayo inaitwa utambulisho.
Brother Branham is saying this in identification.
Tuingie sasa kwa ajili ya somo hili kwa muda mfupi na baadaye tuweze kumalizia. Ndugu Branham anasema paragrafu 84 anasema, sasa kama ukipata mahali pako,
If you found your place,
hebu nisikuudhi au ndugu,
I don't want to disturb you, brother,
bali utapata mahali pako katika neno.
but you will get your place in the world.
Kama Mkristo, sio kile kanuni ilisema, hizo ziko hapa chini katika chambo hii ya kiwango cha chini
As Christian, it's not what they say that is under here,
zaidi ambayo inakwenda kuangamizwa.
under the one is going to be destroyed.
Ona, wewe tafuta mahali pako kama Mkristo, kwa sababu tabia yako imeumbika kama ya Kristo.
Found your place as a Christian, because your behavior is created as a Christ.
Wewe ni Zoe namna ile ile kama yeye alivyokuwa Zoe.
You are Zoe as he was.
Tafuta sasa mahali pako.
Found your place.
Kama Kristo alikuwa Zoe, na wewe utakuwa Zoe.
If Christ was Zoe, and you will be Zoe too.
Kama Kristo alikuwa Zoe, wewe usipokuwa Zoe, kusema unapaswa kutafuta mahali pako.
If Christ was Zoe and you was not Zoe, you have to find your place.
Ndugu Branham anasema, basi kama Biblia imesema mwanamke asikate nywele zake, unawezaje kutenda hilo?
Abraham keeps saying, if the Bible says a woman cannot cut their hair, how can you do that?
Inasema mwanaume ni mtawala wa nyumba.
He said the man is the head of house.
Ninyi wanawake mnawezaje kuua?
How can you kill?
Tunapaswa kuweza kujiweka, kujiplace sasa na neno.
We have to place ourselves to the world.
Neno la Mungu linasema mwanamke, nywele zenyu ndio kifuniko chenu.
The woman's, your hair is your cover.
Baadaye unasema oh, neno la Mungu linasema acha nikate.
And you say, let me cut.
Biblia inasema ya kwamba ninyi wanaume ndio watawala wa nyumba. Na wewe bibi anasema ah, na mimi nitakuwa mtawala.
And the man, you are the head. I am the head too.
Unapaswa kuweza kujiidentify par la parole.
You must identify yourself to the world.
Kuidentify dans la parole.
Identify in the world.
Unajiidentify sawa sawa na neno la Mungu linasema aje.
Identify yourself what the Bible says.
Bwana anasema hivi na bibi anasema hivi.
The man say this and the wife say this.
Kwa sababu Bwana anatumika na bibi anatumika.
The man work and the woman work.
Yaani jinsi unavyotumika bibi, naona sidhani aseme njoo utakuwa bwana wa nyumba, lakini unapaswa kubaki nafasi yako.
As you work, and you think that you're gonna be the wife or the husband, but you have to stay.
Mungu alikufanya kuwa bibi, unapaswa kuwa bibi, na Bwana anapaswa kuwa mtawala wa nyumba mzima.
God placed you as a wife, and the man must take power of the house.
Ninyi wanawake mnawezaje kuwa? Mna shida gani enyi wanaume ambao ni wana wa Mungu?
How can you women be? What a problem, you men of God.
Mnaona? Mnaona?
You see,
Hampati mahali penu.
you don't see your place.
Mnaona? Hebu angalieni sasa. Katika mnakaribishwa kuja na kuchukua tabia yake.
You are welcome to take his behavior.
Unapokuwa na tabia yake ndani yako,
If you have his behavior,
Inakuumbia nia ile ile iliyokuwa ndani yake.
It created the same behavior that was in him.
Na nia yake ilikuwa siku zote ni kutenda yale Baba aliyokuwa ameamuru yeye atende.
And his will was to do the will of God, to do the will that God wanted him to do.
Amen. Mungu, ndugu Branham anatushauri, njoni tuweze kushika tabia yake, njoo tuweze kurudilia kwenye tabia yake.
Brother Branham is, let us take his behavior.
Na tabia yake ilikuwa ni kutenda yale Baba aliyokuwa amemwamuru yeye atende.
And his behavior was to do what God told him to do.
Na sisi kama tuko uzao wa Mungu tutatenda yale ambayo Mungu anayotenda.
If we are the creation of God, we're going to do what he did.
Sasa vipi kama Mungu alisimama jukwani leo na kusema Mkristo anatakiwa afanye nini?
How if God stood and say what Christ is supposed to do?
Basi sisi sote tungelikuwa wapi?
And so where should we be?
Unaona, ile tabia haijidhihirishi yenyewe.
That behavior doesn't show itself.
Amen. Kama Kristo leo anasema ya kwamba tunapaswa kuweza kutoa cha kumi na zaka zetu, baadaye tunasema hapana, mimi niko na mashida nyingi, mimi niko na madeni mingi, kwa hiyo mambo ya sadaka na machakumi sipendi, hapana.
If Christ today saying, we must give our token and offering, and we say no. I have a lot of problems. I own a lot. And so the offering, the tax, I really don't do that.
Sema, oh, mambo ya kazi ya Mungu, mimi niko na shida nyingi, sipashi kuweza kufanya kazi ya Mungu.
The service of God, I can't do the work of God.
Mungu aturehemu sana.
God help us.
Tumalizie. Ndugu Branham anasema nia yake ilikuwa ni kudumu na neno la baba yake.
His will was to stay with the will of God.
Nia za zao zilikuwa ni kunini?
His will was
Turuke 88, anasema neno huumba tabia ya Mungu kwetu.
the world created the will of God in us.
Neno la Mungu linakuwa linaumba tabia ya Mungu kwetu.
The word of God creates the behavior in us.
Kama neno la Mungu aliko ndani mwako, haliwezi kuumba tabia ya Mungu.
If the word of God is not in you, it will never create the behavior of God.
Ndio maana unakutanisha mtu anakuwa kama mkali sana, mtu anakuwa kama mgomvi sana, mtu anakuwa kabisa hasikii sana, hasikii.
That's why you see people who are really so bad, so they don't listen.
Neno la Mungu liko namna. Kama neno la Mungu liko ndani mwako, litaweza kuumba tabia ya Mungu ndani mwako.
If the word of God is in you, it will create the behavior of God in you.
Watu wanakuwa wanajifanya, oh, mimi wasiseme aseme mimi njoo mwenyewe nakuwa mpagani.
And now they make themselves, they don't, oh, so they don't think that I am.
Wakati unapotoka tu mkanisa unaonyesha rangi yako.
If you come and you show who you are.
Unapokuwa katika nyumba yako, yani wewe njoo mwenyewe unakuwa kama mgomvi sana.
If you show yourself and they saw you, you argue, and
Bibi njoo mwenyewe anakuwa mgomvi sana. Bwana njoo mwenyewe anakuwa mgomvi sana. Baba njoo mwenyewe anakuwa mgomvi sana.
they are so,
Neno la Mungu liko ndani mwako namna gani?
the word of God is in you. How the word of God is in you?
Kama neno la Mungu liko ndani mwako, litaumba tabia ya Mungu ndani mwako.
If the word of God is in you, it will create the behavior of God.
Kama liko ndani, na ndio maana unaishi jinsi unavyoishi.
If it's not in you, that's how you live.
Neno huumba tabia ya Mungu kwetu.
How you live. God, the word of God creates the behavior of God in us.
Na chochote kinachojaribu kuchanganyishwa
And whatever that try to mix,
na hiyo tabia huvunja lile umbo.
break the creation.
Huwezi kuchanganya kanuni ya imani na neno.
You can't mix
Huwezi kuchanganya ulimwengu na neno. Yesu alisema huwezi kumtumikia Mungu na mali.
the word of earth. You can't work with God with wealth.
Mali linamaanisha ulimwengu.
Wealth shows
Huwezi, ni moja ama nyingine. Mkipenda dunia ama mambo yaliyo katika dunia, kumpenda Mungu hata hakumo ndani yenu.
if you love the world or the things of the world, to love God is not in you.
Amen. Neno la Mungu haliwezi kuchanganywa na tabia za kidunia.
The word of God cannot be mixed with the things of God.
Neno la Mungu haliwezi kuchanganywa na kutokuamini. Kama neno la Mungu liko ndani mwako, utaamini neno.
If the word of God is in you, you will believe the word.
Njoo ndugu Biblia, ndugu Branham anasema huwezi, ni moja ama nyingine, mkiipenda dunia ama mambo yaliyo katika dunia, kumpenda Mungu hata hakumo ndani mwenu.
And so Brother Branham is saying, is one or another, to love God is not in you.
Amen. Kila wakati mtu mambo ya dunia, kila wakati mambo ya dunia, mambo ya Mungu hapana.
Every time in the things of the world, the things of God, no.
Kama ni mambo ya kazi ya Mungu hapana.
If the things, the service of God, I have a child, I have a wife.
Mimi niko na watoto, oh, mimi niko na bibi, oh, niko. Sasa Mungu ndio mwenyewe anapatiliwa mbele.
God must be the first.
Mbele ya kila kitu, mbele ya kila project, mbele ya watoto wetu, mbele ya bibi yetu, mbele ya bwana yetu.
God must be the first before our children, before our husband, before all my children, all my wife, all my house.
Lakini oh, watoto wa, oh, bibi yangu, oh, nyumba yangu, oh, Mungu aturehemu sana.
God help us.
Ndugu Branham anaendelea, tunaenda kumalizia.
Brother Branham is saying,
Ama mambo yaliyo katika dunia, kumpenda Mungu hata hakumo ndani mwenu.
if the things of the world, love of God is not in you.
Je, hiyo ni kweli? Kusanyiko linasema amen. Basi mnaona huwezi Hamwezi kuchanganya.
So you see, You can't mix.
Huwezi kuchanganya mafuta na maji.
You can't mix water and oil.
Hayachanganyikani, hayatachanganyikana.
It cannot mix. It will never mix.
Unaweza kuyakoroga juu chini, utende lolote unalotaka, hayatachanganyikana.
You can mix it. You can mix it. Do all you can. It will never mix.
Amen.
Amen.
Huwezi kuchanganya upagani na Ukristo.
You can't mix unbelief and belief.
Huwezi kuchanganya maji na mafuta.
You can't believe water and oil.
Hata kama unatia mafuta, unatia maji, unakoroga, unakoroga, haitachanganyikana.
If you put oil and you put, it will never mix.
Mafuta itabaki mafuta na maji itabaki mafuta, itabaki maji.
Oil will stay oil and water will stay water.
Kama uko Mkristo utabaki kuwa Mkristo, kama uko mpagani uko mpagani tu.
If you are Christian, you're gonna stay Christian. If you are pagan, you stay pagan.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anaendelea kusema, na tabia yako haitachanganyikana na ulimwengu.
Brother Branham keeps saying, and your behavior, it will never mix with the world.
Haitachanganyikana na ulimwengu.
It will never mix with the world.
Kama unaumbwa katika umbo la Mungu, kwa kuruhusu ile nia iliyo ndani ya Kristo iwe ndani yako, huo ndio munara wa kuongezea mwelekeo.
If you are created in God's way to be in you.
Amen.
That's the things to show where we are going.
Na tabia yako
Amen.
haitachanganyikana pamoja na tabia ya ulimwengu.
Your behavior will not mix with the behavior of the world.
Ukiona mtu kila mara mambo ya dunia, kila mara ni tabia ya kiulimwengu ndio kiko ndani mwake.
Every time in the things of the world is the things of the world that is in him.
Kila mara mambo ya Mungu, kila mara hasukumwi kwa ajili ya kazi za Mungu, kwa sababu tabia ya Mungu iko ndani mwake.
Every time the things of God, because the will of God is in him.
Kila mara mtoto unakutana mtoto huko na msukuma kwa kanisa kila wakati hakuna Mungu ndani mwake, hakuna tabia ya Mungu ndani mwake.
Every time you push, God is not in you.
Ndio maana ninyi wa vijana wanakuwa na washitua mwende kanisani, ni kwa sababu Mungu hayuko ndani mwenu.
The behavior of God is not in you. That's why you young people, they have to tell you because God is not in you.
Kama Mungu yuko ndani mwenu, nyinyi ndio wenyewe mtaweza kusaidia wazazi wenu na kusema baba, sasa kuenda kanisa ninafika.
The God is in you. You the one you gonna tell time to go to church because God is in us.
Papa, mama, sasa kuenda kanisa ninafika. Ni kwa sababu Mungu yuko ndani mwenu. Tabia ya Mungu iko ndani mwenu. Lakini kama Mungu hayuko ndani mwenu, ikifika dimashi ndio mnalala usingizi wa fofofo.
If God is not in you, if it's a Sunday, that's the time you sleep.
Mtapata kama FD.
You will get FD.
Mungu aturehemu sana. Tumalizie. Sasa hebu na tutazame katika kioo cha Mungu
Let us look in the mirror of God, His word,
neno lake, na tutambulishe tabia yetu ya sasa kwa mtu fulani wa Biblia.
and show our behaviors to someone of the Bible.
Nasi tutafunga tu kwa dakika chache sasa, dakika chache na nitamalizia.
We're gonna close in few days, in few minutes.
Jitambulishe mwenyewe.
Show yourself.
Sasa hiki ndicho kioo unachotaka kufanya kama huyo mvulana mdogo alivyofanya.
This is the mirror that you're gonna do like the small boy do.
Ujitazame.
Look yourself.
Hebu na tutazame ndani ya hiki na tuone kama tunaweza kujiona tukiakisiwa na mtu fulani wa Biblia.
Look in this mirror and let's if we can see ourselves like someone in the Bible.
Tuone walivyotenda katika hali fulani na tuone tunavyotenda sasa.
Look how they do in a certain way. And see how we look now.
Basi nisikilizeni kwa makini sasa, muone namna ya tabia yako ya sasa ilivyo kama Mkristo.
And then listen to me. Look how you behavior now as a Christian.
Munifuate vizuri. Mahubiri haya ndio yanaweza kuwa mahubiri ya mwisho kwa ajili yangu, kwa ajili yako.
Listen to me. This preaching can be the last for me or for you.
Tunaweza sema saa zinaenda, kumbe hii saa za kwenda jinsi zinavyoenda, kumbe ni kwa ajili ya kuweza kukuokoa ndugu yangu, dada yangu.
We can say time is going, but as the time is going, easy to serve your brothers and sisters.
Unapenda kwenda nyumbani na kumbe unaweza kutoka hapo unafika nje na baadaye wanakugonga, baadaye wanatupatia habari aseme ndugu ameenda na amekufa, ama dada ameenda amekufa.
You can go and you go down and then you die.
Ndio maana unapaswa kusikia kile ambacho neno la Mungu linachosema.
You must see what, hear what, go to the things of the world, and the things of the world will bring you all the things of God will take you.
Kimbilia mambo ya dunia na mambo ya dunia yatakupeleka. Kimbilia mambo ya Mungu na mambo ya Mungu yatakupeleka. Tabia yetu inakuwa naumba kile ambacho kiko ndani mwetu.
Our behavior creates what is in us.
Ndugu Branham anasema tujitambulishe sasa.
But now I'm saying, identify ourselves.
Sasa unaweza kuhukumu.
You can condemn.
Hilo halitafanya mtu yoyote akuhukumu.
It doesn't make anybody to condemn you.
Wewe jihukumu mwenyewe.
Condemn yourself.
Unaona?
You see?
Hakuna naye kuhukumu.
None is condemning you.
Mimi sipitishi hukumu, bali hebu tu tutafakari tuone jinsi inavyokuakisi kutoka kwenye watu fulani wa Biblia.
I don't pass condemnation, but just meditate and see what can come from the people of the Bible as we sit them
Tunapowataja na uone tabia yako ilivyo wakati huu wa sasa.
and see what is your behavior now,
Na sasa angalia neno huumba
and look at how the world creates The We know that.
tabia. Tunajua hivyo. Sasa tunatazama katika kioo chake na kujitambulisha wenyewe na mtu fulani katika Biblia.
And we look in his mirror and identify yourself as one person in the Bible.
Tujitambulishe sasa. Tujitambulishe.
Let us identify ourselves.
Maisha yenyewe uko naishi leo wa ndugu.
The life you are living now.
Maisha yenyewe uko naishi dada yangu.
The life you are living now, sisters.
Ujitambulishe na mtu mmoja katika Biblia.
Identify yourself in the Bible.
Kama ulikuwa mwile wakati, je, ungeweza kuambatana na yule mtu?
If you was at that time, if you
Ama kama ulikuwa kwa ile wakati, ama haungeweza kuambatana na yule mtu?
was at that time, could you be looked like
Ndugu Branham anasema kama uliishi katika siku za Nuhu na ulikuwa na tabia yako ya sasa, kama mnanielewa semeni amina.
if you lived to Noah day and you have your today behavior, you understand? If you understand me, say amen.
Kusanyiko linasema amen.
Amen.
Kama ulikuwa unaishi katika siku za Nuhu na uko katika tabia yako ya sasa, ni upande gani ambao wewe ungekuwa?
If you was living in Noah day and you are in your behaviors today, which part you should be?
Kuwa mwangalifu. Unaona, katika tabia yako ya sasa.
Look in your behavior today.
Sasa wazia kile ulicho wakati makundi
Think of what you are. When groups,
ni kundi
which group
gani ungetambulishwa nalo kama tabia yako ya sasa ingekuwa inaishi katika siku za Nuhu?
could be you identified? Is if your identification was at Noah time.
Je, ungekuwa na yule nabii
If you had that prophet, you have that word, that's
na neno la Mungu lililothibitishwa, ukisimama katika uchache, lile kundi dogo, au ungekuwa na jamaa wenye maoni ya watu wengi wa siku hiyo?
you are standing in the few people or having your family at that time.
Tabia ipi kama ungekuwa pamoja na Nuhu?
Which behavior? If you was with Noah as you live,
Jinsi unavyoishi, je, ungeweza kukua pamoja na nabii Nuhu
could you be with Noah with his message?
na ile ujumbe ambaye alikuwa na ubiri? Ama ungeweza kukua na ile upande ya wale watu ambao walisema, oh, huyo anapoteza wakati, ako anakuja kufundisha mahubiri ambayo iko napotosha watu, watu wasifanye kazi zao.
Or you could be with others? Those who say they are lost in time, preaching the things that is,
Ungekuwa upande gani sawa sawa na tabia yako leo?
which side you could be according to your behaviors today.
Ujitambulishe. Si hukumu, ndugu Branham anasema si hukumu, bali tafakari maisha yako ya sasa.
I'm not condemning, but meditate your life.
Kama ulikuwa unaishi wakati wa Nuhu, ungeweza kusimama upande gani?
If you was living at Noah time, what side you could stand?
Je, ungekuwa mshiriki wa makanisa na kadhalika waliokuwa wanamfanyia dhiaka yule nabii juu kule, dhiaka, matusi,
If you was a member of churches and the jokes that they did to the prophet there,
ungekuwa unatembea na kundi lililopanda juu na kusema vema, sina jambo lolote dhidi ya huyo mzee, anaweza kuwa sahihi.
could you work with the group that went and say, I don't care about the old man, he may be okay?
Au ungekuwa mle ndani ukipaka
Or you could be inside painting the
rangi lami pamoja naye. Sasa wazia tabia yako ya sasa, ungefanya nini wakati kila kitu kilikuwa dhidi ya hilo?
think of your behavior today. What could you do
Ungekuwa pamoja na Nuhu kupaka rangi, ama ungekuwa na wale watu wenye kuziaki?
if you could be with Noah painting, or you could be with those who were doing jokes?
Je, ungekuwa pamoja na Nuhu wakati alipokuwa na ubiri pamoja na katika ile kizazi kiovu, ama na wewe ungekuwa unamtukana Nuhu?
You could be with Noah preaching, or you could be insulting him.
Je, uko pamoja na ndugu Branham wakati alipohubiri mihuri saba, ama unakuwa unasema hapana, ndugu Branham kuhubiri, ama ufunuo mihuri saba zikuweza kufunuliwa?
Are you with Brother Branham when he preaching, or you could say Brother Branham didn't preach?
Je, uko pamoja na ndugu Branham wakati alisema ya kwamba tuweze kupeleka kanda na kwenda kuzichezesha katika maskani, ama tuko katika kundi na kusema ya kwamba hapana, kanda hazipaswi kucheza?
Are you with Brother Branham when he said to bring and play and play the message, or you could say no?
Tujitambulishe.
Identify yourself.
Mungu aturehemu sana.
The Lord help us.
Tuachie hapa.
Let us finish from here.
Mungu awabariki. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
The Lord bless you. Bless his word.